Mbalimbali tunaitoa sehemu kama hizi, ni namna gani? Kwanza, cha kwanza ni kuwa na kalamu na daftari. Ni tunapata ule utafiti unaoitwa wa mapato na matumizi ya kaya, ndio tunapata hali ya umaskini. Unakuwa na kalamu na daftari, unajiuliza, hivi mimi kipato changu kwa mwezi napata shilingi ngapi?
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kigoma katika hafla hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga ameishukuru serikali kwa ujenzi wa ofisi za takwimu mkoani Kigoma na kuwataka wakazi wa mkoa huo kutumia vyema fursa hiyo kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu takwimu. Tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani humo imeamua kubadili matumizi ya eneo la juu katika soko la Kiusa kutokana na wafanyabiashara katika soko hilo kususia kufanya biashara katika eneo hilo kwa muda wa miaka 10. Sauda Shimbo anaripoti zaidi.
Eneo la juu katika soko la Kiusa lililoko katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo mfanyabiashara Abdi Masawe ameamua kuwekeza kwa kujenga ukumbi wa starehe. Abdi anasema ajira kwa vijana itakuwa ni kipaumbele katika mradi huu.
Mimi natarajia kutoa ajira kwa watu wa rika mbalimbali, watu 20. Kwa sababu mradi huu tunaenda kuwekeza katika ukumbi pamoja na shughuli nyingine, chakula na vinywaji.
Na tunajaribu kukimbizana nao ili angalau basi mpaka mwezi wa 12 mwanzoni tuweze kupafungua.
Kwa upande wake, mchumi wa manispaa ya Moshi Monica Charles amesema tangu mwaka 2008 eneo hilo la juu limekuwa halina wateja na hivyo kulazimika kuvunja vizimba vilivyokuwepo.
Kata leseni kwa ajili ya biashara watakayoifanya hapa. Hayo yote ni mapato ya halmashauri. Tumekubaliana na vijana hawa kwamba watawekeza kwa muda wa miaka 6, ambapo tunaamini watakuwa wamerejesha gharama zao za uwekezaji.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Huko Beijing, njia ya kupandia mlima Kilimanjaro kupitia eneo la Marangu imeshinda tuzo ya njia bora ya kupandia mlima baada ya kampuni ya utalii ya Zara Tours kupeleka video inayoonyesha wapanda mlima kupitia njia hiyo. Tuzo hiyo imetolewa kwa kampuni ya Zara hii leo katika mkutano mkuu wa Umoja wa Utalii wa Milima uliofanyika jimbo la Guiyang nchini China. Kufuatia ushindi huo, kampuni ya Zara imepata tuzo iliyopokelewa na ubalozi wa Tanzania nchini China, na hapo kesho kwenye televisheni za huko China kutakuwa na kipindi maalum cha dakika 15 kitakachoonyesha njia ya kupandia mlima ya Marangu. Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema hiyo ni fursa nzuri ya kuelimisha Wachina kuwa mlima Kilimanjaro uko Tanzania na pia inaweka katika kumbukumbu za watalii kuamua pa kwenda mara baada ya ugonjwa wa COVID-19 kudhibitiwa nchini China.
Kwa niaba ya ubalozi tunatoa pongezi kwa kampuni ya Zara Tours kwa uwakilishi mzuri, lakini pia tukio hili limeiweka juu nchi yetu na kuwafanya Wachina wengi waweze kufahamu kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Ukitaka kuupanda lazima uende Tanzania. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Matarajio yetu ni kwamba kufuatia tuzo hii na matangazo haya, watalii wengi mwakani watakuja nchini Tanzania kuupanda mlima Kilimanjaro ambayo ni the point ya juu kabisa ya bara la Afrika.
Kampuni ya uuzaji na usambazaji wa mafuta nchini Total inakusanya maoni kutoka kwa wateja wao katika vituo vyao 100 vilivyoenea nchi nzima ili kuboresha huduma zao. Akizungumza katika hafla ya kuzindua wiki ya huduma kwa wateja ya Total, mkurugenzi mkuu wa Total Tanzania Jean-Francois Schoepp amesema wanahitaji kuongeza huduma zaidi ya kuuza mafuta ili kuwa karibu zaidi na wateja. Nao baadhi ya madereva waliopata huduma za Total wanaelezea kuridhishwa kwao kama wanavyoeleza na dereva Philip John Kisaka, Norbert Marandu na John Asrom.
Ni wiki ambayo wafanyakazi wa Total wote wa depo, wa makao makuu na kwenye vituo tunaungana kwa pamoja ili kuweza kukutana na wateja wetu, kuongea na wateja wetu kuhusu jinsi gani wanazopokea huduma zetu, lakini vile vile sisi kuweza kujua wao wana changamoto gani au wao wana maoni gani juu ya huduma zetu.
Mafuta yapo perfect na hata kwenye mzunguko kwenye gari hayasumbui.
Service zao ni safi, alafu yani hata ukiona mazingira yako safi kabisa.
Na benki ya NMB imezindua mashine ya kwanza nchini ya kutolea fedha yani ATM yenye uwezo wa kubadilisha fedha za kigeni. Akizindua mashine hizo jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa NMB Ruth Zaipuna amesema kuwa mashine hizo zitarahisisha zoezi la kubadilisha fedha kwa wageni na wenyeji wanaotumia sarafu ya dola, pound na euro.
ATM za kubadilisha fedha za kigeni tunategemea kuziweka katika viwanja vikubwa Vyote hapa nchini ambavyo ni uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini pia uwanja wa Kilimanjaro na uwanja wa Abeid Amani Karume ili ziweze kutumiwa na wasafiri.
Naye mkurugenzi wa usimamizi wa fedha kutoka Benki Kuu Jerry Sabi amesema kuwa huduma hiyo imekuja kutoa suluhisho la upatikanaji wa fedha za kigeni.
Tanzania kupitia kamati yake ya MPC iliagiza kwamba mabenki yaweze kutoka kwenye zile ATM za kawaida twende kwenye ATM ambazo mtu anaweza kuingiza fedha akapata fedha za kigeni.
Na sasa tuangalie viwango vya kubadilisha fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Namna hiyo nahitimisha sokoni ya TBC kwa usiku wa leo. Nirejeshe matangazo kwa Shamimu. Shamimu, umesikia habari za mlima Kilimanjaro, lakini umesikia pia NMB imekuja na hiyo Automotela. Uone kwamba mambo yatakuwa ni mazuri zaidi
kabisa, na tataka kuwa wa kwanza katika kufanya huduma hiyo hapo baadaye. Gloria, asante.
Shukrani.
Na mtazamaji, tupate mapumziko. Mimi nawe pamoja na Jane Malumbo tuungana tena hapa kwa ajili ya kuendelea kupasha yale tulionayo.
Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba wale walotuletea ile wamerudi tena, sasa hivi wamekuja na kitu kipya. Macho yako hajakosea hapa. Mtaani kumewaka moto, kifupi kimenuka. Unaambiwa huyu amejaza, yule amejaza, na watu wote tumejazwa tena.
Na umejazwa nini?
Udadadeki.
Upepo wa bonus za dakika, SMS, MB unavuma kwa kasi ya 4G kila pande ya Tanzania.
Na kwa wewe uliokuwa nyumbani sasa hivi ni wakati wa
Jazz nafasi ya kushinda Samsung Note 20 na simu janja kibao. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli kisha
Dofi ni sabuni yenye chengachenga za na kukufanya ujisikie msafi na unukie kutwa nzima.
Dofi, siku nzuri, harufu nzuri.
Vodacom sasa imekuja na kubwa kuliko kukupa uhuru wa kuchagua bando kuendana na matumizi yako. Wanakuambia maliza mwenyewe na Jimixia bando, yaani kifurushi chako bei yako. Unachotakiwa kufanya, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua ya kwako tu, kisha chagua Jimixia bando, chagua M chochote, kwa mfano 1250, halafu utathibitisha bando lako na utaunganishwa nalo. Uwanjani wako, kifurushi chako, bei yako, ukiwa na Jimixia bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Mimi kama mfanyabiashara, benki ya NMB imenirahisishia kuweza kulipia mzigo wangu uweze kunifikia kwa haraka, pamoja na bili zingine TRA, NIDA, RITA, pamoja na bili za maji na halmashauri kupitia NMB mkononi.
Fanya malipo mbalimbali ya serikali kupitia NMB mkononi. Hakuna makato, ni bure kabisa. Piga nyota 150 nyota 66 alama ya reli, ingiza namba yako ya siri, chagua lipia bili, chagua 6 serikali, chagua aina ya malipo kutoka kwenye menyu, kwa mfano TRA, faini za barabarani, uhamiaji, afya, manispaa na halmashauri, pamoja na malipo mengine ya serikali.
Uhitaji kwenda kwenye ofisi husika kufanya malipo ya serikali. Sasa unaweza kulipia kupitia NMB mkononi kukamilisha malipo yako yote.
Vile vile unaweza kulipia malipo yote ya serikali kupitia app ya NMB mkononi inayopatikana App Store na Play Store.
NMB Bank, karibu yako.
Mwanangu na babake wanapenda sana kutumia muda wao kucheza pamoja, ila wanachafuka kweli kweli. Kwa uchafu sugu kama huu, unahitaji sabuni moja tu. Clesoft.
Kusherekea zaidi ya miaka 10 ya mafanikio makubwa sokoni, Clisoft sasa ina nguvu mara tatu zaidi kwa kuongezewa chengachenga za bluu zinazotoa uchafu na madoa sugu na kuacha nguo ziking'aa kwa usafi na harufu nzuri.
Clesoft, sabuni kidogo, nguvu zaidi.
Clisoft, sabuni kidogo, nguvu zaidi.
Excellent College of Health and Allied Science. Karibu upate elimu bora kwa viwango vya juu, uhakika katika soko la ajira na kujengewa uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Ni chuo bora cha afya kwa ngazi ya cheti na diploma chenye maabara za mafunzo ya afya kwa vitendo, sambamba na mazingira tulivu na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea fani zifuatazo:
Nursing and Midwife.
Medical Laboratory, Pharmaceutical Science na Clinical Medicine. Ili kutuma maombi yako, tafadhali tembelea tovuti ya chuo ambayo ni www.excellent-college.ac.tz kwenye ukurasa unaoitwa Tuma Maombi Sasa, au piga simu namba
0767 95 62 95 au 0677 054 628 na 0685 84 98 00.
Waombaji wote watatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia D au zaidi katika masomo ya sayansi. Ada zetu ni nafuu sana na malipo ni kwa awamu 4 ili kurahisisha namna ya kulipa.
Na huduma za hosteli zinatolewa bure kwa wanafunzi wapya wote.
Chuo kinapatikana Tegeta Boko Msikitini, Domi House, barabara ya Bagamoyo, jijini Dar es Salaam.
Salia nasi na karibu kwa ambaye ndio kwanza unajiunga nasi. Hii ni TBC1, unatazama TBC Aridhio, upashanaji wa habari uko unaendelea hapa na sasa. Basi ni wasaa kumpisha mwenzangu Halfan Binde kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ili aweze kutuhabarisha yale ambayo yameweza kujiri kule Dodoma. Halfan Binde, wakati ni wako.
Shamimu, asante sana kutoka katika studio za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, karibu sasa Dodoma nasi kwa siku hii ya leo. Basi tupepese pepese kipi ambacho tumekiandaa. Mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mukunda amesema chama cha wafanyakazi wa serikali kuu na afya nchini TUGHE bado hakiridhishi katika utendaji wa shughuli zake, akiwataka viongozi wa matawi ya chama hicho kubadilika. Ameyasema hayo jijini hapa baada ya kukutana na kamati za wanawake wa chama hicho mkoa wa Dodoma, huku akiongeza kuwa kuna baadhi ya wanawake wamekuwa miiba katika maeneo ya kazi. Fuatana na ripoti yake Eshe Muhidin.
Jitihada za serikali kupanua wigo wa fursa mbalimbali za kumshika mkono mwanamke zinaelezwa kukwamishwa katika baadhi ya maeneo ya kazi nchini. Hii leo mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mukunda anakutana na kamati za wanawake wa TUGHE mkoa wa Dodoma katika kikao cha kujadili haki na wajibu wa wanawake katika maeneo ya kazi. Kwa ujumla, kiongozi huyu anaonyesha kutopendezwa na utendaji wa TUGHE.
Katika chama cha wafanyakazi ambacho kilipaswa kuwa kina maendeleo makubwa ni chama chama chetu cha TUGHE. Lakini leo TUGHE ni chama ambacho unakisikia tu juu kwa wachache wachache. Mimi niwaambie TUGHE mambo hayaendi vizuri. Na nimekuwa nikisema hivyo, narudia tena. TUGHE bado hatujajipanga. TUGHE kwenye ngazi ya chini kule hatutoi msaada unaostahili. Tumebakiza kutengeneza t-shirts za shilingi 2500 ambazo hazitusaidii si wafanyakazi. We don't need t-shirts, we don't need vitenge. Tunahitaji msaada wa TUGHE kutuinua wafanyakazi.
Kuhusu mashimo yaliyo katika kamati za wanawake ndani ya chama hicho, nalo hakulifumbia macho.
Kuna wanawake ndio mmekuwa miba maeneo ya kazi kwa sababu tu wewe ni jamaa yake boss, wewe ni familia yake ya boss. Sasa inafika wakati mwingine mnatengeneza mazingira magumu kwa wenzenu kufanya kazi. Na ndio maana naona hata kwenye vikao vyetu vya management ukiangalia wakuu wa idara wanawake wachache. Au ni ajenda sasa kwenda kutengeneza makundi. Kwa wenyewe mamloko zimi panki lake yani ananiuzi. Jamani sasa tutafanyaje? Ile wigi na yeye yani hivyo vinatupotezea muda.
Swala hilo linaonekana Mgusa mwenyekiti wa kamati za wanawake wa TUGHE mkoa wa Dodoma, Irene Sawe.
Tutaanza kufanya utekelezaji. Mimi naamini kwamba tunaweza na ipo siku tutafika, tutakuwa na vyama imara ambavyo havitegemei michango ya wafanyakazi.
Salamu za shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA zikatolewa na mwenyekiti wa kamati ya wanawake wa shirikisho hilo, Rehema Ludanga.
Ni vigumu sana kwenda kudai haki ya mtu ambaye hatimizi wajibu wake, mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana pia tuweze kutimiza wajibu wetu, kila mmoja kwa nafasi yake.
Kikao hicho cha siku moja pia kimezungumzia kwa kina masuala ya ujasiriamali na afya ya jamii. Eshe Muhidin, TBC.
Na sasa tukamilishe safu ya ripoti zetu kutoka hapa Dodoma, ikiwa leo bara la Afrika linaadhimisha siku ya takwimu. Rai imetolewa kwa watakwimu wanaofanya kazi katika taasisi za serikali na binafsi nchini kuzingatia utoaji wa takwimu sahihi, hasa katika kipindi hiki ambapo Tanzania inaendelea kupiga hatua katika uchumi. Akizungumza jijini Dodoma katika kongamano la kuwajengea uwezo wa takwimu, mwenyekiti wa chama cha watakwimu nchini TASTA Titus Mwisomba amesema matumizi bora ya takwimu ni muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya nchi.
Wito wangu kwa watakwimu wote hapa nchini wanaofanya ndani ya serikali yetu, lakini vile vile wale wanaofanya katika mashirika mbalimbali ya binafsi, kuhakikisha kwamba tunatumia takwimu rasmi. Takwimu hizi tunazizalisha kwa kutumia zile principles za kitakwimu ambazo zimekubalika katika Umoja wa Mataifa, lakini vile vile zimekubalika ndani ya nchi yetu. Tunaomba kabisa kabisa kwamba takwimu hizi zisitolewe tu ovyo, lakini tufate taratibu ambazo zimewekwa ndani ya serikali yetu kwa kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Kwa upande wao watakwimu wameomba waajiri nchini kukitambua chama cha watakwimu TASTA ambacho kwa sasa kinaonekana kama hakitambuliki.
Tuiombe pia serikali kwamba katika ile sheria ya takwimu, ile sheria itambue rasmi hiki chama cha takwimu Tanzania, ili sasa kukipa uzito kwa ajili ya kuweza kutambuliwa na waajiri mbalimbali.
Takwimu ni maisha, bila takwimu hakuna maisha. Unapotembea unafanya estimation jinsi ya kwamba hatua ziende, hiyo unatumia takwimu. Kwa hiyo takwimu ni kitu kikubwa, hasa tunapoangalia katika maendeleo ya nchi, takwimu ndio inabeba kila kitu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, kwa wachakataji wa takwimu, kwa wazalishaji wa takwimu, wafanye katika hali ya uangalifu kwa sababu ndio maisha.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa uchache ambao tulikuwa tumeandaa hapa Dodoma. Shamimu Mlacha, safari ni yako sasa. Mimi ndo nishati ya nanga hapa kutoka katika studio hizi. Mimi ni Khalfani Binde.
Asante Halfani Binde, nami naiendeleza safari hiyo. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja tukapate kwa uchache ama kwa muktasari utabiri wa hali ya hewa.
Na mtazamaji, ni kwa muktasari tu utabiri wa hali ya hewa. Katika sehemu ya pili tutakupatia kwa kina. Kwa sasa tuende katika kawa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambapo unawasilishwa kwako na Ana Mwasioke.
Ninayekufunulia kawa usiku huu ni mimi Ana Mwasioke, na kawa letu hii leo linaanzia hapa Dar es Salaam ambapo ubalozi wa Marekani nchini umetoa ruzuku ya zaidi ya shilingi milioni 700 kwa taasisi 9 za kijamii zinazofanya shughuli zake nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kukabidhi ruzuku hizo, balozi wa Marekani nchini Donald Wright amesema kuwa ruzuku hizo zitasaidia kuleta maendeleo chanya kwenye jamii, hasa zile za maeneo ya pembezoni.
This is just another example.
Hii ni hatua nyingine ya kufurahia misaada inayotolewa na Wamarekani ambayo itatoa mwanga kwa wananchi. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na Watanzania na Afrika kwa ujumla ili kuboresha maisha yao.
Every region of the country.
Taasisi zilizopatiwa ruzuku hiyo ni pamoja na shirika la maendeleo ya kilimo na ufugaji Musoma, taasisi ya maji safi kwa afya bora Ifakara, mfuko wa taasisi ya Julia Taft, mfuko wa kuongeza uwazi katika usimamizi wa fedha na mfuko wa demokrasia Afrika. Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Dar es Salaam vinawashikilia wahamiaji 36 raia wa Ethiopia na Somalia walioingia nchini kinyume na taratibu. Wahamiaji hao walikamatwa usiku tarehe 15 mwezi huu kwenye fukwe za Mbweni. Kufuatia kukamatwa kwa wahamiaji hao, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge ametoa onyo kali kwa raia wa Tanzania ambao wanashiriki kuwafadhili na kuwasafirisha wahamiaji ili wapate fedha. Na sasa ni mkoani Arusha ambapo Ombeni Molel anayedaiwa kumkata kiganja cha mkono mke wake Veronica Kidemi ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Olkidinga amefikishwa kwa mara ya tatu katika mahakama ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwa shtaka la kujaribu kuua. Wakili wa serikali Rose Sule akisoma shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Crisanta Chitanda amesema upelelezi dhidi ya kesi inayomkabili Ombeni Molel bado haujakamilika kutokana na Veronica Kidemi kuendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Hakimu mkazi Crisanta Chitanda ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 2 mwaka huu, huku akisema masharti ya dhamana dhidi ya mtuhumiwa bado hayajakamilika. Septemba 26, mtuhumiwa Ombeni Molel anadaiwa kumkata kiganja cha mkono mke wake Veronica Kidemi katika kijiji cha Siwandeti wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tuhitimishe kawa letu jijini Dodoma ambapo chuo cha elimu ya biashara CBE Dodoma kimeandaa kongamano la tano la kitaaluma ambalo litahudhuriwa na washiriki zaidi ya 300. Lengo ni kujadili matokeo ya tafiti mbalimbali zinazolenga ukuaji wa biashara na uchumi kwa maendeleo endelevu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mkuu wa chuo hicho Profesa Emmanuel Mjema amesema kongamano hilo litaibua fursa za biashara, kupanua maarifa ya utafiti na kuongeza mtandao wa kukutana na watu wenye maarifa zaidi.
Kwanza ni kuweza kuibua fursa za biashara, fursa za viwanda, fursa za uwekezaji, fursa za uchumi, fursa za kilimo na maendeleo endelevu kwa kupitia tafiti mbalimbali ambazo zinazofanywa na wanataaluma na watafiti. Lakini pia kupanua maarifa ya watafiti, maana pale unawasilisha utafiti wako, lakini pia wenzako wanasikiliza, wanakurekebisha, wanakuongezea maarifa. Kwa namna hiyo tunaongezeana maarifa. Lakini pia kuwasilisha maoni ya hawa watafiti katika maeneo mbalimbali na kupata mrejesho kutoka kwa wale watakuwepo, maana watakuwepo wafanyabiashara, kutakuwa watu kutoka serikali za mitaa, kutakuwa na wadau mbalimbali, watatupa mrejesho kwamba maeneo gani pia yafanyike utafiti.
Kongamano hilo la siku moja ni la tano kufanyika.
Ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambao umewasilishwa kwako na Ana Mwasioke, ambapo anatupa fursa sasa ya kuelekea visiwani Zanzibar. Huko nampisha mwenzangu Rukia Mputila akitujuza basi yale ambayo ameweza kujiri kule Zanzibar.
Toa bilioni, toa bilioni.
Barabara kabisa. Shamimu Mlacha kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tulionao hii leo kutoka visiwani Zanzibar ni pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza uongozi wa manispaa ya mjini na mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na uongozi wa soko la Kijangwani Kutafuta eneo litakalojengwa soko la kudumu kwa wafanyabiashara hao. Swaumu Mavura na undani wa taarifa hii.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwasili katika soko la Kijangwani mkoa wa Mjini Magharibi kuzungumza na wafanyabiashara.
Pata taarifa ya kwamba jana kuna wafanyabiashara katika soko hili ambao waliandamana kwenda pale kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutoa kilio chao juu ya kutakiwa kuhama eneo hili.
Wafanyabiashara hawa wanadai kupewa siku 3 na halmashauri ya manispaa ya Mjini kuondoka katika soko hili na kuhamia katika eneo la Jitimai.
Nikaona nitii amri wafanya biashara, nikawaita, nikawaeleza tunatakiwa sasa hivi tuanze kuondoka kwenye soko hili baada ya siku 3.
Biashara tumesikitika kwa kutupa siku 3 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambao ziara hiyo alifanya juzi.
Sasa ombi letu sisi, Mheshimiwa Rais, sisi ututafutie soko la kudumu. Kuua mitaji kila siku tumechoka.
Baada ya kuyasikiliza yote haya, Rais Dr. Mwinyi anatoa kauli kwa wafanyabiashara.
Sasa maamuzi yangu, manispaa na mkoa mkatafute sehemu kwa kukubaliana na wafanyabiashara wenyewe, muweke miundombinu. Lakini katika kipindi hichi cha mpito, wakati tunatafuta soko mbadala la muda vile vile, kwa sababu la kudumu litachukua muda, wafanyabiashara wabaki walipo.
Kisha anatoa agizo kwa uongozi wa mkoa.
Watu wa manispaa na mkoa, mje kwangu ofisini, mje mnipe maelezo ya hicho ambacho kinatakiwa kufanyika hapa. Halafu mnipe maelezo ya maeneo ambayo mtakuwa mmekubaliana na wafanyabiashara kama soko la muda. Kama nyinyi hamwezi kulipata, mimi nitalipata.
Hapa wafanyabiashara wanaelezea hisia zao juu ya maelekezo ya Rais Dr. Mwinyi.
Nimeshukuru na nimependa uamuzi wake.
Hamishwa hii dada yako kila siku kupelekwa huku kupelekwa huku, kusema kweli mtaji wetu ulikuwa katika.
Wananchi katika ngazi za chini wana vilio vingi ambavyo wanataka kusikilizwa na rais au kiongozi mkuu wa nchi kama yeye.
Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.
Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tugeukie taarifa nyingine ambapo ofisi ya takwimu mkuu wa Zanzibar imezindua mpango kazi wa kuimarisha takwimu za kijinsia. Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mayasa Mahfoudh Mwinyi na naibu katibu mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Zanzibar Maua Makame wamesema ni wajibu kwa taasisi za serikali na za binafsi kuelewa kuwa takwimu zinazohitajika katika kupima maendeleo zinapaswa kukusanywa na kuchambuliwa kwa mchanganuo wa kijinsia, umri, eneo, elimu, ajira na hali ya ulemavu.
Lengo kuu la kuimarisha takwimu za jinsia ni kuongeza matumizi ya takwimu za jinsia kwa kuzalisha takwimu zilizo bora, zinazoaminika, zinazoweza kupatikana kwa wakati ili kuripoti katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa.
Inclusive Data Charter imejikita kusaidia serikali, ofisi za takwimu za taifa za takwimu, mashirika ya kimataifa, asasi za kijamii na wadau wengine katika kuimarisha na kuongeza kasi ya upatikanaji wa data zilizo katika mchanganuo.
Na tuhitimishe kwa taarifa hii. Serikali ya Romania kupitia kampuni ya ushauri wa kifedha ya Premium Audit ya nchini humo imetoa vifaa vya usafi na huduma ya afya kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 750. Wakizungumza wakati wa makabidhiano ya vifaa hivyo, meneja mkuu wa kampuni ya ushauri wa fedha ya Premium Audit Ani Ivan Vasilika na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Khalid Abdallah Omar wametaja vifaa hivyo vitakavyogawiwa Unguja na Pemba ni pamoja na lita 1000 za vitakasa mikono, makasha ya kuhifadhia taka 370, gari mbili za kuzolea taka na gari 4 za kubebea wagonjwa, yaani ambulance.
Kwa hivyo jumla mamlaka za serikali za mitaa 8 zitafaidika na msaada huu ambao kwa kiasi kikubwa unategemea kuzijengea uwezo mamlaka zetu katika swala zima la usafi wa mazingira pamoja na kuweka hali ya mji kuwa safi. Lakini pamoja na msaada huu vile vile wenzetu wa Premium Audit wameahidi kutupatia gari 4 za kuzolea taka pamoja na ambulance 2. Hii ni kwa mwaka huu.
Na kwa taarifa hiyo hatuna la ziada kutoka studio zetu za visiwa vya marashi ya karafuu. Jina langu ni Rukia Mputila.
Asante Rukia Mputila kwa taarifa hizo ambazo zimeweza kujiri huko visiwani Zanzibar. Na sasa basi, mtazamaji, ni wasaa kuiangazia yale ambayo umeweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter katika maoni yako hii leo katika mada yetu ambayo tunaijadili. Moja kwa moja nianze kuyasoma maoni yako ambayo umetuandikia, nikianza na upande wa Instagram. Ni kwa namna gani kasi ya ujenzi wa bwawa la umeme la Julius Nyerere inachochea maendeleo, ndio mada yetu. Abu Kibeishi wa Kwerekwe Zanzibar anasema bwawa la umeme la Julius Nyerere litachochea maendeleo kwa kuhakikisha tunapata nishati ya umeme ya uhakika ambayo itasaidia uchochezi mkubwa katika maendeleo ya viwanda kwa ajili ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Ni upande wa Instagram ndivyo ambavyo umetuachia maoni yako. Ukiangazia maoni yako wewe mwingine ambao umetuandikia ni kutoka Facebook, anaitwa Kamuhangire Beni Peter Wankasi Rukwa Sumbawanga. Anasema kwa hakika mradi huu mkubwa wa umeme utachochea maendeleo ya kiuchumi kuanzia mwananchi wa chini, kwani kupitia ujenzi huu umetengeneza ajira nyingi kwa Watanzania. Hongera serikali chini ya kiongozi wetu mpendwa Rais JPM kwa kazi nzuri. Ni upande wa Facebook. Nikiangalia tena maoni yako ambayo umetuandikia, nakutana na Kasim Ali kutoka Kisemvule Pwani. Anasema kasi ya ujenzi wa mradi wa umeme Mto Rufiji itachagiza maendeleo kwa kutoa umeme wa uhakika kwa wakazi wa maeneo ya Kibiti na Rufiji ambapo umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara. Pia utazidi kuinua pato la taifa na kuongeza idadi ya viwanda kwa kuwa kutakuwa na uhakika wa nishati hiyo. Kasim Ali upande wa Facebook. Nikiangalia maoni yako wewe ambaye umetuandikia, Nurdin Saidi ametweet pale Twitter. Anasema ndugu wa Udangu toka Chiungutwa Masasi, kwa kweli juhudi za uzalishaji wa umeme zinafanyika na zinaonekana katika. Ni Nurdini huyu alikuwa akihoji. Tutaangalia hayo baadaye na wachambuzi wetu, na ni kwa namna gani basi mradi huu utakwenda kabisa kumaliza tatizo hili ambalo Nurdini ameweza kulibainisha hapa. Lakini kwa sasa namuona Evans Muhando. Karibu Evans, yuko tayari hapa kutupatia kwa muktasari yale ambayo tutakuja kuiangazia hapo baadaye katika Jaramba. Habari ya usiku.
Safi, baada ya siku nyingi.
Salama. Karibu. Kuna nini leo katika Jaramba?
Safi. Kuna nyingi sana. Bado watu wanaamini kwamba Taifa Stars itafuzu kwa AFCON katika mshindano utakaofanyika mwaka 2022 kule nchini Cameroon. Jana Taifa Stars toka sare ya bao 1-1 na Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam na kuzua taharuki kubwa kwa mashabiki wa kandanda, lakini wengine wanaamini kuna uwezekano mkubwa timu hiyo ikafuzu. Kumbuka imesaliwa na michezo miwili, mmoja ugenini dhidi ya Equatorial Guinea na nyumbani dhidi ya Libya. Tukishinda yote, kuna uwezekano mkubwa Taifa Stars ikafuzu kwa AFCON kwa mara ya pili mfululizo. Kama unavyojua tulifuzu mwaka jana baada ya miaka 39.
Ndio.
Safari hii tunatamani tena. Wanasema mchovya asali achovi mara moja. Utakuchovya mara nyingi kutokana na utamu wake.
Na mpaka walimaliza buyu la asali.
Alimaliza eh?
Kwa kuchovya.
Basi tutakumaliza hili. Okay, sawa.
Na Evans umetueleza kwamba wakishinda michezo hii watafuzu.
Naam.
Vipi wakitoka draw?
Naam.
Kuna nafasi hiyo ya kushinda ama hata kwa mchezo mmoja?
Finyu mno. Finyu mno, finyu mno kwa sababu Equatorial Guinea wana pointi 6. Wakishinda mechi zao mbili mfululizo watafikisha pointi 12. Katika hizo mechi mbili, moja dhidi ya Tanzania na nyingine dhidi ya Tunisia. Ya Tunisia ni ugenini na Tanzania wanacheza pale Malabo kwao. Na Equatorial Guinea ndio nchi pekee inazungumzwa Hispania barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri hiyo mechi, ni ngumu, mechi ni ngumu. Hapo ndo fitna.
Dua zitaendelea, tutashinda na tutafuzu, tutapita.
Ni kweli sasa. Yanga simeshana kumeanza.
Kwingineko?
Kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick Simon amesimamishwa. Itaundwa tume kuchunguza tuma nani?
Yule aliyepelekwa ameshatoka? Aliyekamatwa?
Yule ashatoka.
Aha, sawa.
Umeona? Sasa Kamati ya utendaji ya Yanga ilikutana kumsimamisha kaimu katibu mkuu, na wanasema kwamba sasa inaundwa tume ya kumchunguza ana kosa gani, hawajaweka hadharani. Kumalizia kwa mechi za timu taifa, ligi kuu Tanzania bara inarejea tayari, wanakoma kumwanya Mbeya City wapo katika jiji la Maraha, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuwakabili wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Kocha wa muda wa timu hiyo Mathias Wandiba anasema wapo tayari kwa vita, ingawa matokeo ya awali yanaendelea kuwaathiri. Kumbuka Mbeya City ni wa pili kutoka mwisho na biashara yao kubwa hivi sasa ni kupambana kukopa kikombe cha kushuka daraja. Mwandishi wetu Aisha Karuta ana taarifa ifuatayo.
Mapema katika uwanja wa Uhuru, timu ya Mbeya City ikijinoa kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wao ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Wanakoma kumwanya wamekuwa hawana matokeo mazuri tangu kuanza kwa msimu huu na tayari walishamfuta kazi kocha wao walianza naye msimu huu. Kocha wa muda wa timu hii ya Mbeya City Mathias Wandiba aliyepewa kibarua hiki kigumu cha kuinua timu hii ya jiji la Mbeya anasema kwa sasa timu yake iko imara.
Wachezaji wenyewe kwanza wanatakiwa jitathmini na kitu ambacho wanatakiwa kifanye, kwamba waweze kujitathmini na kujua wajibu wao ni nini na kujua kazi yao ni nini. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji niliokuwa nao kwa sasa hivi wananitosha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yetu, na litakapofika dirisha dogo basi tutakuwa tumeshajua ni sehemu gani tuongeze na ni sehemu gani tupunguze.
Kuhusu kuboronga kwenye michezo ya ligi kuu, anasema hilo ni tatizo la kisaikolojia walilonalo wachezaji wake.
Naamini wachezaji waliingia kwenye pressure na benchi la ufundi na uongozi wakaingia kwenye pressure, kwa sababu unapocheza mechi saba upate matokeo, kimsingi hata mchezaji hawezi kucheza katika performance yake, kwa sababu atakuwa anacheza kwa pressure, anacheza kwa tension, anaamini muda wote kwamba mechi hii anaweza kupoteza. Lakini baada ya kuligundua hilo, ni kitu ambacho nilianza nacho kuwaaminisha na kuwatengeneza kisaikolojia, na mwisho wa siku wamerudi, na mwisho wa siku tunaweza kupata matokeo tu.
Mbeya City ni ya pili toka mkiani kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 7 baada ya kucheza michezo 10 na sasa wanapambana kwa jasho na damu ili kukimbia kikombe cha kushuka daraja. Aisha Kaluta, TBC, Dar es Salaam.
Umesikia? Wanapambana kwa jasho na damu ili kukwepa kikombe cha kushuka daraja.
Cha kushuka daraja
Timu 4 zinashuka daraja msimu huu. Msimu ujao wa 2021 2022 itakuwa na timu 16 tu.
zinapungua tena.
Na wanakoma kumwanya kama misimu miwili au mitatu ni chupu chupu kushuka daraja.
Washuke.
Sasa wanapambana. Nikwambie taarifa moja, sijui unayo. Unamkumbuka Always Next Time Amininje? Unamkumbuka eh?
Ndio.
Ameingia kwenye historia. Amekuwa ni mmiliki wa timu sasa.
Baada ya kutoka kwako.
Amenunua timu ya Mbao FC. Umeelewa? Sasa na kwa kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba ni mcheza soka wa Tanzania wa kwanza kumiliki timu ya madaraja ya juu. Achana na hizi academy nini wengi wanazo, lakini yeye anamiliki timu ya ligi daraja la kwanza. Yupo Uingereza. Wiki hii amedai anakuja Tanzania kuja kumaliza kusaini nyaraka muhimu za kuuziwa timu ya Mbao FC wabishi wa Mwanza.
Alikuwa kocha.
Alikuwa mchezaji kwanza, mchezaji akaja kuwa kocha, akawa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Ndio. Sawa.
Sasa hivi ni mmiliki wa timu, alafu timu yenyewe ni Mbao FC.
Anamiliki wa timu. Ngoja kwanza. Kwa hivyo hivi vyovyote alivyovipitia, mimi nibaki hapa kwenye ukocha. Ataifundisha mwenyewe.
Yeye ni ona, yeye tayari tajiri. Kwa hiyo yeye na Mo wanakaa meza moja na Bakhresa.
Baadaye tutajadili hayo. Mtazamaji, tupate mapumziko. Tutakutana katika saa ya pili ya upashanaji wa habari. Mimi naitwa Shamimu.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida.
Watanzania kuna mambo wanataka uongozi uyafanye mengi tu. Watanzania wamechoka na rushwa. Ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu.
Kwamba ndiyo anaweza. Tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu, tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini. Nyinyi wapiga kura mnaweza kutupatia kiongozi safi kwa kura zenu. Basi tupatieni kiongozi safi kwa kura zenu. Asanteni sana.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida na
Kuna raha unapokwenda nyumbani na kupokelewa na nyuso zilizojaa tabasamu na shauku ya kuonana. Mapokezi ya furaha, huhitaji hata kuvua viatu, maana kwetu TTCL ukarimu ni hulka yetu bwana, na mgeni ni mtu muhimu sana. Hivyo kumpokea kwa kuufurahia ujio wake ni wajibu wetu siku zote. Ewe mteja mpya, unaposajili laini ya TTCL usajili ni bure, halafu utaweka vocha ya shilingi 1000 tu ambayo pia inageuka kuwa muda wa maongezi kwenye simu yako. Ngoja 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 kidogo. Kama hiyo haitoshi, utapewa dakika 30 za kupiga mitandao yote, MB 100 na SMS 30 kwenda mitandao yote. Kama kwenu hakujanoga kiasi hiki, basi karibu kwetu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. TTCL Corporation. Rudi nyumbani kumenoga.
Sisi wazalishaji wa bidhaa halisi za ngozi, mfano viatu, mikanda, mabegi na kadhalika, tunawahamasisha sana Watanzania wenzetu wenye viwanda vikubwa, vya kati na vidogo kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho ya viwanda.
Maonyesho haya hujenga jukwaa kwa wadau wa sekta ya viwanda kupata fursa ya kujadiliana, kuwaunganisha wenye viwanda na wazalishaji mbalimbali wa malighafi, teknolojia zinazosaidia kwenye uzalishaji wa huduma zinazotumika viwandani. Natoa wito kwa Watanzania wote itakapofika tarehe 3 hadi tarehe 9 Disemba wasiwache fursa ya kuja kuyatembelea haya maonyesho, kuona hatua ya Tanzania tuliyopiga katika kuelekea uchumi wa kati na opportunities zilizomo ndani ya Tanzania kwenye sekta ya viwanda, ambapo bidhaa zote ambazo mtu anafikiri zinazalishwa nje ataweza kuziona pale katika maonyesho haya.
Nawahimiza sana mshiriki, manufaa ni makubwa, msikose fursa hii.
Kwenye.